Wale ambao wanaona wachezaji wao wazee watuelekeze tu majumbani kwao wakathibitishe uzee wao.
Unahisi kitu ambacho kimetokea siku ya leo, Saido Ntibazonkiza, igizo jipya, mechi ya kwanza kocha Juma Ramadhani Mgunda anampa dakika acheze, anashinda goli 3. Nini ambacho pengine mlikuwa mnaambiana pale jukwani baada ya kuonesha uwezo mkubwa Saido Ntibazonkiza?
Ni ingizo zuri kwamba ameweza kucope na wenziwe na ameperform vizuri, tumepata ushindi na tunaamini huko baadaye ataperform vizuri zaidi kuweza kuipa timu yetu nafasi nzuri katika ligi.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mnashinda magoli mengi ndani ya msimu huu. Je, tunaiona Simba ikirejesha kombe la ligi msimu uliopita tulilikosa?
Ndio maana tuko kwenye mashindano ya ligi. Ligi ndo kwanza sasa hivi tuna raundi nyingi tu ambazo hazijakamilika, na mtu yoyote ambaye anaweza akaamini kwamba Simba bado haina nafasi ya kupata ubingwa, labda watuambie mbinu wanazotumia wao kupata ushindi.
Combination ya pale ya juu kati ya Saido Chama pamoja na Boko, unazungumza vipi kiongozi?
Imetupa ushindi. Combination imetupa ushindi na tunaamini kwamba wataendelea kufanya vizuri zaidi.
Maandalizi ya kombe la Mapinduzi, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa nanyi katika vipindi vyote vigumu, lakini pia katika vipindi vya furaha.
Wapenzi wa Simba wao siku zote wanaelewa uwezo wa timu yao, wanaiunga mkono, na ndio maana unaona wengi wamejitokeza kuiunga mkono timu leo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba waiunge mkono timu yao. Ni wajibu wao na wanautumikia vizuri. Tunawapongeza, tunawashukuru. Kuna kipindi ambacho kinajitokeza kinaweza kawa sio kizuri, lakini sio kwamba wanakata tamaa. Mara zote wanakuja. Haijawahi kutokea wapenzi hao wakaacha kuja kuiunga mkono timu yao. Kikubwa tu ni kuachana na propaganda. Sisi tunaamini kabisa vitendo vinazungumza zaidi ya maneno. Hao ambao wanawekeza kwenye propaganda za asubuhi na mchana na jioni, wacha waendelee kuwekeza kwenye propaganda. Sisi tutaendelea kuweka mkazo katika kujenga timu yetu na kuhakikisha inapata performance ndani na nje ya nchi.
Tukutakie heri ya mwaka mpya.
Nanyi pia nawatakia heri na nawatakia heri wana Simba wote, Watanzania wote, heri ya mwaka mpya kama Mungu atafikisha salama.
Simba mabao 7-1 dhidi ya Prison. Unaweza kuzungumziaje mzee wangu?
Kwa kifupi, kwanza leo tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sawa eh? Au kuna wimbo ule how many days in the week? Jibu, how many days in the week?
7 day.
Yeah, 7 day eh? Kwa kifupi kuna wavulana na kuna wanaume. Kwa hiyo leo wanaume wamecheza na wameshinda goli 7. Nafikiri ni ushindi ambao ni naweza nikasema mimi kwa miaka kama kuanzia miaka ya 90 sijui 80 mpaka kuja hapa Prison haijawahi kufungwa goli 7 tena na Simba. Lakini huu ushindi kwetu ni zaidi ya ushindi. Kwa kifupi kuna wavulana na wanaume. Kwa hiyo leo wanaume wamefanya kazi.
Saido Ntibazonkiza mechi yake ya kwanza anapiga hat-trick. Hii unazungumziaje?
Kwa mfano wewe ushawahi kucheza mpira?
Yeah.
Ushawahi kucheza mpira? Namba ngapi unacheza?
Golikipa.
Golikipa eh? Ah, kimfano ungekuwa unacheza labda namba 8, unacheza namba 9 au namba 10 au left wing au right wing, sawa? Ungekuwa unacheza na mtu anaitwa Chama. Yaani hata iweje utakuwa unafunga tu kila muda. Kwa hiyo ule ni mwanzo. Ule ni mwanzo. Lakini tunapoelekea huko kuna watu watalia tena na kuteseka mno. Na hapa uwanjani itakuwa ndio mwisho wao kuja.
Wapo ambao waliusema sana usajili wa Saido kipindi anajiunga na Simba. Wapo ambao walimuita mzee Geita ndio ilikuwa timu zake za kumalizia malizia soka lake. Leo alichokifanya leo hapa, una kipi cha kuongea kwa watu hao ambao wanadhania hivyo?
Mimi kwa kifupi niwape salamu. Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na draw. Ila sisi tumekuja leo na matokeo ya design hii ni kushinda tu. Kwa kifupi mimi niwape tu salamu wanaosema yule babu, sawa eh? Ila yule mfananishe na yule beki wetu sisi anaitwa Onyango, sawa eh? Alafu kisha muona Onyango, unajua nchi yoyote ile hamna kijiji kinachokosa wazee. Sasa yule mzee au mtu mzima wanaita mtu mzima dawa. Kwa hiyo dawa ikaitoa pale na imeonekana dawa.
Usajili, kuna haja yoyote ya kufanya usajili kwa kipindi hichi?
Haja sisi tunayo, lazima tufanye maboresho kwenye ile timu yetu kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavyovihitaji. Hii Simba ya leo ulioiona leo, umeona kama Sako alikuwa kuna muda kama anaoma za vipindi, lakini leo kakiwasha. Hata kwao Senegali leo waliandamana leo. Kama utafuatilia vyombo vya habari wamemposti Sako kama ni lile goli lake alilofunga, huyu mchezaji hawamfahamu, lakini leo chama cha soka cha Senegali kimetoa Yani sijui nisemeje, kimetoa ile habari za Sako. Kwa hiyo nchi nzima leo ikaandamana, kapokea simu nyingi sana. Na leo ile alichokionesha, nchi ya Senegal huko inajua nini alichokionesha. Kwa maana yeye mwenyewe leo yuko na matamanio kuitwa timu ya taifa, vitu kama hivyo.
Ligi iliyopita ile 43% nzima ya magoli yao alifunga Yanga ameassist Saido na kufunga yeye. Kuna mechi nyingi alikuwa anabeba timu mgongoni, unaona Yanga sasa imeshakufa, anapiga mipira, anapiga faulo goli. Kwa hiyo mshabiki wa Yanga yote ambaye anamsema Saido kama ni mzee ana makasiriko, aache makasiriko. Saido bado Saido ni damu changa. Saido bado.
Saido bado.
Bro, Saido na Juma Shabani nani mzee?
Sijui tukuulize wewe.
Ah, wewe sema na wewe. Saido na Juma Shabani nani mzee?
Mimi sijui kama
Juma Shabani na kitambi yule. Wewe unasema Saido mzee. Tukutane uwanjani.
kwani kitambi ndo mzee?
Tukutane uwanjani hapo.
Kwani kitambi ndo mzee?
Tukutane uwanjani bro. Tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Kwa moto huu wa Saido wewe unauonaje labda kwa mechi ambazo zinazofuata?
Sisi kia anakuja mbele tunakufunga magoli tu. Yaani sisi hatutaki kusikia nini, kia anakuja mbele, anapita mbele tunaweka. Na huyu Prison huyu aache kelele. Yaani hii milioni 30 inakuja kumuua.
Milioni 30.
Aache tamaa. Watengeneze timu yao, so ndio miela tu ndo waje wacheze mpira, watakuja kufa uwanjani.
Uwanjani.
Watakuja kufa uwanjani.
Kuna taarifa za chini chini zinazosemekana kwamba kocha aliyekuwa anakifundisha klabu ya Vipers Roberto Oliveira kwamba huenda akaja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwanza unamfahamu kocha huyu wa Vipers?
Namjua kocha mzuri sana. Namjua kocha mzuri sana.
Ni kocha mzuri. Na wanasema kwamba kocha Roberto ana ushawishi wa kumrudisha pale Cesar Lobi Manzoki. Hili kwako unalitazama vipi?
Tuache muda uongee brother. Tuache muda uongee. Yaani hapo ndo nakwambia mimi nimeongea mwanzoni. Simba hawana forward.
Simba wanafuata.
Yaani kuna wakati John Bocco yule kuna sehemu hafiki akaonyesha kwamba akiwe pasi. Sasa tunapata forward ana njaa, anataka magoli. Kila mechi anapiga triki. Waandae mipira.
Boko hii ni hatitiki ya pili kwenye ligi.
Boko ateki ya pili. Boko. Yaani Simba sasa hivi. Sio kwamba Boko ndo amerudi kwa nini? Simba haina forward tu. Yaani wewe kaa kwenye njia tu. Wewe angalia kama la goli alopiga assist Sako. Yaani hata wewe unafunga. Kaa kwenye njia tu unafunga goli. Si kwa nini kinaibuka unashindwa kufunga. Ukaa kwenye njia unawekewa, yaani kaa kwenye njia tu unafunga goli. Wewe angalia John Bocco hana goli hata moja ambaye akasema kapata tabu sio ni hamna. Anawekewa kutana nazo anafunga. Lakini anajua kukaa, anajua kukaa kujiposti na anajua Boko. Kwa hiyo ukipata forward mzuri, baba yule Saido na nani na Chama unafunga mpaka unakufa.
Kwa hiyo swali jepesi kwamba hatuhitaji forward.
Tunataka forward Simba.
Lakini Simba inashinda.
Tunataka forward. Sisi hatuna forward. Yaani sasa hivi huyo John Bocco ndio hivyo, lakini sisi hatuna forward Simba. Simba hatuna forward.
Tumeona umetaja maforward wengi, umemtaja John Raphael Bocco, Saido na wengine wengi. Sijaona ukitaja nafasi ya MOSESPHIRI na aliyakuwa bado mnahitaji forward. Unamuona Phiri kuingia kwenye kosi?
Kumbe kuna Phiri. Phiri ndio anaingia kwenye kikosi. Yaani Simba kuna moja ya pili pale ndo kaza nani Sako. Si but Sasa Saido kweli.
Kacheza Saido leo.
Bado sisi tunataka forward. Tunataka forward. Simba bado tunataka forward. Tunataka forward namba 6. Bado moto wa Mzamiru Yassin. Mimi leo man of the match ni Mzamiru Yassin leo kwangu mimi. Yaani man of the match leo mimi kwangu mimi ni Mzamiru Yassin. Alikuwa kila kitu alikuwa ana win Prison. Yeah.
Kama Roberto anatua kunako kikosi cha Simba Sports Club, Juma Mgunda vipi, nafasi yake endelee au bora aje na watu wake kwa benchi lake la ufundi na Juma Mgunda mumpe mkono kwa heri?
Sijui uongozi wanafikiria nini, lakini Juma Mgunda kocha mzuri bro. Lakini kwamba bado tunahitaji challenge kina Al Ahly huko, Mamelodi Sundowns, kuna ile ndo tunataka hicho. Lakini Juma Mgunda kocha mzuri na ameonyesha uwezo wake. Mimi nimefurahi kwamba amepewa timu, ameonyesha hajaogopa. Kaonyesha timu, yani kaonyesha kwamba leo nusu msimu umeisha, umeona nani, umemwona Mgunda kazi yake. Yeye ndo hii ndio timu ambayo imefunga magoli mengi ligi kuu. Nitafuta timu nyingine, timu ambayo imefunga magoli mengi ligi kuu. Na hapo tunaongea maneno hayo, Simba hawana forward. Yaani Simba kuna nafasi nyingi, yani kwamba kwa mfano kama mechi ya leo nafasi kwa magoli Simba ni nyingi kuliko walizofunga magoli.
Baada ya hapa mnaenda kucheza Zanzibar kule Kombe la Mapinduzi. Ni kombe ambalo mara nyingi ukilichukua kwenye ligi huku unalikosa. Wewe unazungumziaje? Je, mtaenda kulibeba na huku mtafanya maajabu au umeona imekaje kaje?
Ila mimi kwenye swala la kuchukua Mapinduzi na kukosa ubingwa naona kama ni kweli kweli hivi. Kwa nini viongozi wasiweke timu B tu? Maana ukichukua Mapinduzi huko ligi unakosa mzee. Kwa hiyo sijui viongozi wanafikiria nini, lakini mimi si kuchukua kama ni kombe lile ndugu yangu. Waachane nalo. Tuje twende kwetu tukajiandae kwa sababu ya klabu bingwa. Watoka kwetu nakuja klabu bingwa, twende tukajiandae kwa sababu ya klabu bingwa. Au kuchukua kombe achane nayo.
Neno la mwisho kwa viongozi wako sasa, maana dirisha la usajili bado lipo wazi, unawaambiaje?
Mimi nawapa salamu viongozi wa Simba, wasibweteke, timu bado. Sisi bado tuna shida namba 6, tuna shida na forward. Kwa hiyo sija kwa tumeshinda magoli 7 leo, wakaenda hata kukaa kwenye vitu wakajisahau. Hapana, bado. Sisi tunapiga maneno mengi sana. Sisi tumekosa matokeo mechi na Kagera. Tumeona watu wanakosa nafasi za wazi na kosa. Yaani kuna mechi ngumu kwamba nafasi moja lazima ufunge. Simba si hatuko hivyo. Umeona leo nafasi imejenga karibu nafasi 15 tumetengeneza, karibu nafasi 13 tumetengeneza. Tupata magoli 7. Lakini kama kuna forward kweli ya maana kuna magoli 10 12. Simba ni timu ambayo inaweza kutengeneza nafasi Simba. Lakini bado hawajakuona ukatili sehemu ya mwisho kufunga magoli, bado kuna tatizo lipo Simba. Kwa hiyo si viongozi wasibweteke, wasikae kimya. Tunasemaje? Waje watu watuletee forward kweli. Kama Manzoki anakuja, kama ni nani, sisi tunataka kweli forward aje Simba.
Asante sana.
Nahitaji cha kumalizia cha mwisho, aongezwe wachezaji, kikosi kiwe imara zaidi, au kocha Mgunda aondolewe, kama taarifa ambazo zinasemekana kwamba kuna kocha mwingine ambaye anatoka Vipers anakuja kuchukua nafasi ya Juma Mgunda. Je, Juma Mgunda kwa mechi ambazo ameshakutana nazo toka ajiunge na Simba, yanaonekana matokeo mazuri yanapata. Simba kimataifa mmekwenda. Tatizo liko wapi? Kwa wachezaji, lipo kwa mwalimu?
Tatizo bado ni kwa wachezaji. Bado hatuna wachezaji na pia hata mwalimu wetu bado hana uzoefu, sababu mashindano ya klabu bingwa pia anahitaji uzoefu. Kuna vitu vingi vinahitajika. Kwa hiyo mimi nasema safari ya Mgunda ameonyesha pia na papa alipofika panatosha kwake. Kama hata akiachana naye Simba wamethubutu kumpa nafasi Mgunda, umeona. Lakini kuna sehemu unaona mbinu, kama kwa mfano mechi ya Kagera na Simba, kuna wakati kama alizidiwa mbinu na nani na nani na nani na Maxime. Kwa hiyo bado tunahitaji kocha ambaye anaweza kumpa mechi kaiona hii hapa, anajua kwamba tumkutana na mtu amnidhibiti nafunga vipi na tafuta mbinu nyingine ya kucheza. Bado Mgunda vitu bado kuna misunderstanding anazo bado. Shukrani.
Asante sana.
Haya bro, asante.